Ti.
Alafu juu watoto, nikajua watoto wanachezea.
So mtoto. Mimi mtu nzima.
Wana bahati sana.
Baba, naumwa.
Ehe. Sasa sawa. Hospitali pale, pita pale.
Baba, si haina haja hata ya hospitali. Mimi homa nilotoka nayo huko sio nilofika nayo hapa.
Ehe.
Baba, miguu yote imedidima. Imekufa ganzi. Imenyong'onyea. Yani nakooni hapa tamata mezeki. Kwa hiyo mimi shida yangu tu ningepata give me some water.
Hata kamaji.
Yeah.
Kapendeza, ingekuwa amefunga ingekuwa sawa kweli yani.
Sasa hivi naona hata watu.
Wacha we.
Homa ilikuwa kubwa.
Nikuongeze?
Haya, natosha kwa sababu sijakula chochote mimi, nilikuwa nimenuia kufunga.
Eh? Ehe.
Homa imenishika katikati hapo, nilikuwa na cha kufia nini? Ngoja niombe maji. Kwa hiyo hapa saizi mimi mpya.
Ndio dada.
Mwali huyu amepata mposi, anataka kuolewa. Kwa hiyo ni mwacheni kama kamati ndogo. Na vile vile mwenyewe nishashindwa ndani. Kwa hiyo ninataka niwapangie majukumu.
Yaani hapo si umetuita kama sisi kamati yako kwa ajili kamati ya kifamilia, kwa ajili ya kupeana majukumu.
Na haina cha juu. Yaani niongee tu ukweli, haina cha juu. Ukumbi nishapata. Mapambo tayari sha kumfemu. Mziki na MC tayari, mtoto wa jirani. Chakula lobolobo nini kila kitu, umeelewa eh? Kamati ndogo ndogo ndo zenu nyinyi za kokota sahani baada shughuli kumalizika.
Unaona hapa kama
Nini?
Wewe ushamaliza kila kitu hapa.
Nimekomesha. Unapomwona kwa mfano hapa, si unaona nimuuliza kwenye vinywaji ningemweka samosa kitakutokea nini? Likumbi hidi hatari kijana yule. Haya, mwingine yule Musa yule. Juzi amenitia aibu, alikuja na mifuko ya lambo shughuli fulani tuko mwenye kamati, akakuwa panda chakula.
Mudi Zumo, umekubali kumuoa Janta binti Madebe?
Labbaik. Nimekubali kumuoa Janta binti Madebe kwa mahali ya msaafu. Nashukuru sana na ndugu kukubaliana hilo, manake hali imekuwa mbaya. Alafu na wewe unacheka nini?
He, jamani.
Msaafu. Bamko subiri, wewe unacheka nini?
Bwana harusi. Kama vipi asipewe mke huyu?
Twende bwana harusi, twende.
Sababu?
Twende bwana harusi.
Mume wangu ile la mkao ulishaenda kulipa?
Nimbadilisha njia.
Umebadilisha njia?
Hali mbaya. Utafanyaje kati njia zimejaa sana? Sema tuombeani tu dua mke wangu, maana yake tutakuja kuadhirika safari hii. Sawa.
Niombe dua.
Ndio.
Hivi unajuaga mume wangu mimi ukisemaga tuombage dua mimi siombi.
Eh?
Siombi tena nyingine nazimute chini chini naambia Mungu usizijibu hizo.
Kwa nini sasa?
Ndio, kwa sababu tukiomba dua ukishaanza kupata pata viatu wewe nyumbani uonekane. Uonekane asubuhi, mchana wala jioni. Mimi nabishindana na watoto. Hivyo watu tubaki nyumbani kama hivi, kama hauna tunapiga zetu story, tunaongea.
Yaani katika wanawake wajinga wewe ndo mwalimu wao dunia nzima. Yaani mke wangu hali hii tusimuombe Mwenyezi Mungu akatujalia watoto wasalimike tupate kuweza kulipa kodi na tusibadilishe manjia kutokana na madeni. Mwenzangu wewe kumbe mawazo yako hapo kwingine. Yaani unakiwaza nini? Yaani unachokiwaza hasa mwanamke wewe kikubwa nini mno?
Mume.